Haya, hebu nani?
Lazima tuyagonge.
Nani?
Lazima tuyagonge.
Mwambie Aula aje site. Au unasemaje mheshimiwa? Aje site. Yaani hapa hatuhitaji nini?
Kutokana na maporomoko ya mawe na tope kutoka mlima Hanang kuharibu miundombinu ya maji wilayani humo mkoani Manyara, Wizara ya Maji imelazimika kusambaza maji bure na kusimika tanki kila eneo lenye changamoto ya maji. Akizungumza na mwandishi wa Wasafi, Waziri wa Maji Juma Aweso amesema kuwa jumla tanki za maji 30 zimesambazwa katika kata ya Gendabi, Kateshi, Mogitu na Nyordom, huku akielezea uhalisia wa kile alichokiona na mpango katika wizara yake.
Tumeona baadhi ya vyanzo vya maji kwa maana ya intake zimechukuliwa, lakini miundombinu ya maji mingine imechukuliwa kutokana na hii hali. Sasa kwa hali ya haraka kuona namna gani wana wanapata huduma ya maji, la kwanza tumeleta water bowser ambazo zitakuwa na tumeweka na matenki ya maji kuhakikisha kwamba tunaweka vituo watu waweze kupata huduma kwa kipindi hichi kifupi. Lakini eneo lingine tumeleta mitambo ya uchimbaji visima, kwa mfano eneo la Katesh tunawachimba kisima kikubwa ili kuongeza uzalishaji ili wananchi wa Katesh na maeneo ya Ganana waweze kupata huduma ya maji safi. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hii huduma muhimu ambayo imekosekana kwa muda inarudi katika hali yake. Lakini kubwa, tutoe wito kwa wananchi, yanapotokea hali ya namna hii pia inatokea na milipuko. Tuombe sana watumie maji katika yale maeneo sahihi ambayo tumeyaweka ili kuhakikisha kwamba afya tunakuwa ni jambo la muhimu.
Lakini pia imelazimika kuchimba kisima kwa ajili ya kuongeza nguvu ya upatikanaji wa maji katika maeneo yenye uhitaji, kama anavyoongea mkurugenzi wa bonde la maji Bonde la Kati, ndugu Daniel.
Hapa kuchimba inategemea na formation. Inaweza kuchukua siku 2 au siku 3, ila inategemea na formation ambayo itategemea na miamba ambayo ipo chini. Ile miamba ina matabaka tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukachimba siku 1 au siku 2 tutakuwa tumeshamaliza. Tukianza zaidi ni siku 3.
Wananchi nao hawakuwa mbali kuelezea hisia zao baada ya kusogezewa huduma ya maji ambayo ilipotea kwa siku 3 mfululizo.
Tulikuwa tunategemea mvua zikinyesha usiku, tunatoka usiku tunakinga maji.
Nimeweza kusaidiwa maji kwa kupewa tenki za maji 8 kwenye kitongoji changu. Kwa hiyo nimshukuru na nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli janga hili limetupata, lakini tumemwona amesimama kwa nafasi yake kama rais, lakini amesimama kama mama.